Mimi ndiye Mungu wa ulimwengu huu, muumba mbingu na nchi. Mimi ndio Mungu niliyomleta Roho Mtakatifu Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ndiyo Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu wa kishetani wa Mtume Paulo yule.
Lakini tena ninarudia kwa sababu toka anaamka kuinuka huyu mtu anaitwa Nabii Tito, kipindi Magufuli yupo, mimi ndiye nilipaza sauti. We angalia kwenye video zangu za kwanza, miaka mingi imepita, anaibuka huyu Tito. Mimi nilianza kupiga kelele mapema, nikawaambia huyu sicho, sio, kabla sijaachilia hata ona wanavyomwabudu, mpaka Magufuli anakuja kusimama na kumkamata akamwadabisha na akanyamazishwa kabisa. Sasa Rais Samia na viongozi na serikali yako, nimeongea na mambo mengi sana na nyinyi juu ya kupuuza mambo haya imani yanayoibuka. Kila mmoja akiibuka, mnawasajilia makanisa pasipo kuchunguza hata ile akili ya kibinadamu. Unamsajilia mtu huduma, unamsajilia mtu mara imekwenda imerudi hivi, mnawasajilia na kuwapa ruksa. Sasa mambo yanapoanza kuharibika huko, kwa sababu mnakuwa hampo, unajikuta tayari watu wameshaumizwa, ndio na nyinyi mnakumbuka. Nimepiga kelele kabla hata kiboko ya chawi hajajifunua kihivyo alivyojifunua leo, mpaka mkaamua kumkimbiza.
Leo nasema jambo la ajabu la kutisha, kama sio wa rohoni huwezi kuamini wala kujua. Mimi ndio Mungu mwenye dunia hii. Yesu Kristo ni mgogo, baba wa imani Ibrahimu ni mgogo, Ismaili ni mgogo, upande ni ulani mlangi, na Mtume Muhammad alitokea Kondoa, ukoo wa Walangi. Mtume Muhammad. Hii ni siri ya ajabu. Ndio maana ukisoma maandiko unakuta Mungu anamwambia Yusufu, mpeleke mtoto Misri. Kutoka Dodoma na Dodoma hadi Kondoa wanaita Misri, Kondoa inaitwa Misri. Tumepigwa changala pwani, wamepigwa changala pwani wa Afrika. Hacha kula nguruwe ndio utajua nachokisema. Hacha kula masamaki makambare ndio utajua nachokisema. Mtume Muhammad ni Mwafrika na Mtume Muhammad kwao ni Kondoa.
Mama Samia, kwa kupitia televisheni hii na wananchi na viongozi mnaonitazama hapa, ya kwamba nchi hii itakuja kuingia pabaya. Nimewahi kuliongelea hili, itakuja kuingia pabaya kwa kupuuza vitu vya imani. Ikiwa kama viongozi mnachukulia mambo ya imani kama mzamzaa na kujali vitu vingine. Kumbuka, nchi ili tulie ni kujiepusha na mambo ya kumkosea Mungu. Nchi ili ikae vizuri, iwe na amani, ni kujiepusha na mambo mabaya. Kwenye nchi zingine tunaona mataifa mengine wanamdhihaki Mungu hadharani, wanachonga masanamu, wanafanya hivi, wanamdhihaki Mungu kwa namna moja ama nyingine, kwamba yeye kama ndama ama likinyago wanalipitisha, wanaliabudu. Zipo nchi kadha wa kadha ambazo Mungu hakuvumilia mpaka siku ya mwisho. Mungu mwenye wivu amewaadhibu pale pale mataifa katika mataifa duniani. Hapa yapo mataifa mengi kadha wa kadha.
Mwanzoni mwa mwezi huu huko nchini Brazili, watu kadhaa walimdhihaki Yesu Kristo, yaani walimdhihaki Mungu. Waliandaa tamasha likimwonyesha shetani akiwa ameketi kwenye kiti cha enzi, kiti cha utukufu, kwamba ndiye watu wanastahili kumwabudu huyo. Sikukuu ambayo walionyesha Yesu akishindwa mbele ya shetani, mtu mmoja aliigiza kama Yesu akiteswa barabarani. Ndipo punde si punde Mungu akajibu kwa dhuruba kali, yaani upepo na mafuriko, papo kwa hapo, na wale watu walifariki pale pale kwa kukosa sehemu ya kujificha. Mungu ni upendo, lakini pia ni moto ulao. Usije ukafanya utani kuhusu Sir God hata siku moja.
Lakini wewe ni shahidi ambaye umeyaonelea hayo, kwamba taifa linaporuhusu ujinga wa kumdhihaki Mungu, taifa hilo linaadhibiwa, linapata laana, linapata mapigo kwa ajili ya Mungu amekasirika.
Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, uliyeko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mungu akubariki. Ni mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Pascal Cassian katika madhabahu hii ya Nuru katika Giza. Mungu aendelee kukufungua na kukupatia neema ya kuendelea kujifunza kwa ajili ya kungoja uzima wa milele. Funika macho yako tu tupate kuomba, lakini nikukumbushe kwa njia ya namba zinazopita hapo, unaweza ukajumuika pamoja nami kwa ajili ya utumishi. Kumbuka tuna ununuzi wa vyombo wa milioni 16. Ni mimi na wewe tunaweza tukaungana na tuifanye kazi kabla asubuhi hakujafika, maana Yesu anakuja na mawingu. Anahitaji kila mmoja asimame katika nafasi yake. Funika macho yako tupate kuomba sasa. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ya muda wa siku ya leo. Endelea kunitumia kama chombo na msikilizaji wangu ukamsaidia akapata kukuelewa. Wakati wewe unapigisha sauti yako, unagonga mlangoni, unatamani afungue mlango uingie. Baba, ninakuomba akapate kuisikia sauti yako na akafungue moyo wake ukapate kuingia. Tumie kama chombo chako sasa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nipende kusema katika kitabu cha Wagalatia, Galatia 6 mstari wa 7, Biblia inasema Galatia 6 mstari wa 7 mpaka 9, Biblia inasema msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Narudia, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, duniani hapa chochote unachokifanya utalipwa.
Mimi ndiye Mungu muumba mbingu na nchi.
Ukitenda mema utalipwa mema, na utalipwa hapa hapa duniani kabla ya kuelekea mbinguni, ama kabla ya hukumu haijafika.
Mimi ndio Mungu leta Mtakatifu Muhammad, Mtume Muhammad ndiyo Roho Mtakatifu.
Malipo yanafanyika hapa hapa duniani. Ndivyo mfumo wa asili ya Mungu alivyoiweka. Ukitenda jambo fulani hapa hapa duniani utalipwa. Ukitenda mambo mabaya hapa hapa duniani utalipwa. Lakini pia anasema Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote kile ambacho unachokipanda utavuna, kwa sababu Mungu wetu hazihakiwi chini ya jua. Sasa tumeona kuna mambo yanaendelea katika nchi yetu ya Tanzania, mambo ya kumdhihaki Mungu, kumdharau Mungu, kumchukulia kama bibi, kumchukulia kama bwana, kumchukulia kama shangazi, kumchukulia kama kitu fulani, kimtume fulani. Wengi wanadhani, unajua, imefika stage wameanza kumdhihaki Mungu, na watu hawana woga na Mungu kumdhihaki. Sasa nimeendelea kumwangalia ndugu mmoja ambaye mara kwanza kipindi cha marehemu Pombe Magufuli anaitwa Nabii Tito.
Hii ndiyo familia takatifu ambayo familia itahukumu ulimwengu huu wote na inaendelea kuhukumu. Hii ndio familia ya watakatifu ambao waliokuja kuhukumu ulimwengu. Hii ndio familia ya Nabii Isa, ndio familia hii, na mimi ndo Nabii Isa. Hilo ndo jina langu original, Nabii Isa. Na huyu hapa ndiyo mama yangu anaitwa Mariamu ambaye ni Bikira, na huyu hapa ni mama yake na Malkia wa Sheba. Mama yake na Malkia anaitwa Mariamu. Na hii familia ni familia ya kuja kuhukumu ulimwengu huu. Ndiyo familia iliyomleta Nabii Isa, ndiyo familia iliyomleta Mtume Muhammad. Hii familia ndiyo familia ya Kiislamu ambayo Waislamu ambao wa ndani ambao tunaotii Uislamu ndo sisi hapa. Na huyu hapa yeye huyu hapa ndiyo mke wake na Abrahamu ambaye anaitwa Ajira, ambaye huyu ndio alomzaa Ismaili, na Ismaili ndio ukoo wa Mtume Muhammad.
Hii siri ya ajabu. Huu ndo ukoo wa Mtume Muhammad. Huu ndo ukoo wa Nabii Isa. Huu ndo ukoo wa Ibrahimu. Huu ndo ukoo wa baba wa imani. Huyu hapa anaitwa Mariam ambaye ni bikra, na huyu hapa ndo mama yangu mimi Nabii Isa, na huyu hapa anaitwa Mariam ambaye aliomzaa mtakatifu huyu hapa ambaye ndio mke wangu mimi, ambaye tunaishi kitakatifu, hatufanyi mapenzi na tumepata watoto kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na huyu hapa ndiyo mama mzito ambaye ni mke wa Ibrahim, ambaye mke wa Ibrahim ambaye alomzaa Ismaili. Huyo ndo alileta ukombozi, ndo alileta nguvu ya dini ya Kiislamu. Tuko serious, tuko serious na Mungu. Hii ni taifa, hii ni familia imekuja kuhukumu mashetani wote. Hata Joe David tumemhukumu sisi.
Huyu anajiita Nabii Tito kwa umaarufu wa jina lake, lakini sio nabii. Ni mtu ambaye amepandwa na nguvu za giza, ni mtu ambaye ameshikwa na mashetani, ni mtu ambaye anatumikishwa na shetani. Yeye anafuata mkumbo na anafanya vitu vya ajabu ajabu. Sasa kipindi cha Magufuli, Magufuli hakuwa na mchezo ya vitu kama hivi. Nadhani alitafutwa akakamatwa Nabii Tito baada ya kufungua kanisa na kuwahimiza watu waende wakalewe na kunywa pombe. Magufuli hakulivumilia hili, yuko serious kwenye nchi yake. Kwa kupitia hilo jambo, Nabii Tito alikamatwa, na baada ya kuachiliwa, ufahamu wake na dhihaka za kumdhihaki Mungu na kutumia maandiko vibaya na kuchanganya Ukristo, alitulia, maana alipewa adabu, alipewa discipline. Na baada ya kufa John Pombe Magufuli, rais wetu wa jamhuri anayefuata Mama Samia, nimekuwa nikiongea sana na rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, kwa kupitia televisheni hii na wananchi na viongozi mnaonitazama hapa, ya kwamba nchi hii itakuja kuingia pabaya. Nimewahi kuliongelea hili. Itakuja kuingia pabaya kwa kupuuza vitu vya imani. Ikiwa kama viongozi mnachukulia mambo ya imani kama mzaa na kujali vitu vingine. Kumbuka, nchi ili tulie ni kujiepusha na mambo ya kumkosea Mungu. Nchi ili ikae vizuri, iwe na amani, ni kujiepusha na mambo mabaya. Kwenye nchi zingine tunaona mataifa mengine wanamdhihaki Mungu hadharani, wanachonga masanamu, wanafanya hivi, wanamdhihaki Mungu kwa namna moja ama nyingine, kwamba yeye kama ndama ama likinyago wanalipitisha, wanaliabudu. Zipo nchi kadha wa kadha ambazo Mungu hakuvumilia mpaka siku ya mwisho. Mungu mwenye wivu amewaadhibu pale pale mataifa katika mataifa duniani. Hapa yapo mataifa mengi kadha wa kadha.
Mwanzoni mwa mwezi huu huko nchini Brazili, watu kadhaa walimdhihaki Yesu Kristo, yaani walimdhihaki Mungu. Waliandaa tamasha likimwonyesha shetani akiwa ameketi kwenye kiti cha enzi, kiti cha utukufu, kwamba ndiye watu wanastahili kumwabudu huyo. Sikukuu ambayo walionyesha Yesu akishindwa mbele ya shetani, mtu mmoja aliigiza kama Yesu akiteswa barabarani. Ndipo punde si punde Mungu akajibu kwa dhoruba kali, yaani upepo na mafuriko, papo kwa hapo, na wale watu walifariki pale pale kwa kukosa sehemu ya kujificha. Mungu ni upendo, lakini pia ni moto ulao. Usije ukafanya utani kuhusu Sir God hata siku moja. Na hii ndiyo hukumu ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Yohana 3 mstari wa 19, tumenukuu kifungu hicho. Na hivi unavyoona ndio matukio halisi yalivyokuwepo before na baada. Na huyu ndio Mungu wao unaona, Baada ya kumwabudu na pia ilipotokea hicho kipigo. Tunakumbuka katika ile hukumu ya Musa, walipokuwa ameenda pale mlimani na kuchelewa na kukuta wanaabudu sanamu ya ndama, yalitokea kama haya, ardhi ilipasuka. Basi na Brazili imethibitika hilo. Kwa hiyo watu tumwogope Mungu, usimdhihaki Mungu hata kama kuna vitu akufanyii, basi ujue ana sababu. Kuna siku utaishi vizuri. Toa maoni yako hapo chini juu ya pigo hili, umejifunza nini?
Ni shahidi ambayo umeyaonelea hayo, kwamba taifa linaporuhusu ujinga wa kumdhihaki Mungu, taifa hilo linaadhibiwa, linapata laana, linapata mapigo kwa ajili ya Mungu amekasirika. Sasa mkiwa kama viongozi katika taifa la Tanzania ama katika nchi, lazima viongozi mjue kuna vitu mnaweza mkaviruhusu vikachochea nchi hii ikaingia matatani. Nchi hii itaingia matatani kwa kuruhusu vitu vya kumdhihaki Mungu ambavyo hata ukiangalia kwa imani, ikiwa wewe kama rais, imani ama kiongozi yoyote, yani mamlaka husika ya nchi hii inayoweza kuzuia watu wanaoweza kumdhihaki Mungu, wanaweza kumzalilisha Mungu au kuzalilisha imani ya mtu mwingine. Yaani viongozi kama hawataweza kusimama na wakati wanaona na wao ndo wana madaraka na mamlaka, hawashughulikii, maana yake nchi hii itaingia kwenye matatizo, itaingia kwenye laana, itaingia kwenye njaa, itaingia kwenye huzuni, itaingia kwenye vilio na misiba. Mungu anapiga pigo kwenye nchi, anatonesha, anashusha vitone vyake vya hasira. Na Mungu akishusha tone moja la hasira kwenye nchi huwa ni hatari. Tone moja la hasira ya Mungu akitaka kushusha tone kwamba anajaribu kutuonyesha kwamba amepata hasira, tone moja la hasira ya Mungu inaweza likavuruga watu maelfu na maelfu na maelfu, na ukajiuliza kwenye nchi yako imekuwa kuwaje? Mungu anashusha matone kwenye nchi mbalimbali kabla hajaleta ile hasira yake iliyokamilika. Tumeona mataifa mengi amewashushia matone, wengine wamepigwa matufani, wengine matetemeko, wengine ni mavolkeno. Mungu anaruhusu, wengine mvua kali, wengine ni magonjwa. Mataifa mbalimbali watu wanakufa. Ni kwa nini? Kwa sababu Mungu anapoona taifa linamdhihaki, limeruhusu mambo ya kumdhihaki, viongozi waliopo wenye madaraka na mamlaka, na wanaona kuzihakiwa kwake na wamenyamaza, wako bize na vitu vingine mbalimbali, wako bize na kutafuta sijui mafanikio ya nchi, wako bize, lakini wanashindwa kuelewa uhai wetu, amani yetu katika nchi ya Tanzania. Ni Mungu pekee kaitofautisha nchi ya Tanzania na mataifa mengine. Sasa ninazungumza na watu ambao sio wa Tanzania na watu ambao wako sehemu mbalimbali. Ikiwa wewe una nafasi ya kuweza kukemea uovu unaotendeka katika nchi, kemea. Maana unapofanya hivi unaruhusu watu wengi, unanusuru watu wengi wasiingie kwenye majanga. Mimi nimekuwa nikipiga kelele sana hapa na kuipigia kelele serikali yangu. Kuna mambo ambayo yamekuwa yakijitokeza, ninawahi kuwaambia kabla hajajitokeza. Niliwahi kuongelea masuala ya Mwamposa kabla jambo halijatokea la mauaji yale ya mafuta. Na baada ya kuja kujitokeza ndio mkaja kuni waandishi wa habari, mara imekwenda imeridi kuwa kuwaje, unajua haya mambo niliwahi kuwaonya, jambo halijatokea. Mizaa hii ambayo tunaichukulia kama serikali, tunaichukulia kama kawaida, sipo kwamba ni imani ya mtu, lakini kuna vitu ambavyo vinagombana na Qur'ani, vinagombana na Biblia, vinagombana hata na sheria. Ukiangalia sheria ya nchi.
Leo ninasema jambo la ajabu na la kutisha na ni la baraka. Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu na dini ya haki. Ndio dini itakufanya utaishi maisha ya milele na ya peponi hapa hapa duniani. Ukitaka kujua Uislamu dini ya haki, nitakupa ushahidi. Maisha yako ni Uislamu. Bila Uislamu hakuna maisha. Mimi hapo unavyoniona nilislimu Uislamu. Mimi ni Muislamu tokea naishi duniani. Mimi sijawahi kufa, naishi milele. Mimi ndo Nabii Isa.
Mimi ni Muislamu na nilisilimu hapa ili mjue, nilisilimu miaka 17 iliyopita. Nilisilimu, nitaonesha msikiti niliosilimu na nitaonesha na mashehe walionisilimisha. Kwa hiyo mimi ni Muislamu piwa. Kwa hiyo Uislamu ndio maisha, ndio maana unaona sasa hivi nimeshamaliza kazi na sivai tena msalaba. Sasa hivi tena ni hukumu, kwa sababu msalaba nao ni laana. Msalaba ni laana, ni laana. Kwa hiyo sasa hivi niko kwenye hukumu. Ili ujue Uislamu ndio maisha, maisha ya binadamu. Uislamu ndio maisha yako. Ukiamka ni Uislamu, ukikaa ni Uislamu. Ukianza na Jumamosi, inasema Jumamosi, maki Juma mosi, kuna Juma hapo, jina la Kiislamu. Ukija Juma pili ni Juma na pili, Uislamu, majina ya Kiislamu. Tunakwenda Juma tatu, Juma na tatu, majina ya Kiislamu. Ndio ujue Uislamu ulikuwepo tokea, Uislamu ndio uko kwa Mungu. Tunakwenda Juma nne, Juma na Juma na nne. Hii yote ni majina ya Kiislamu. Jumanne na Juma ni majina ya Kiislamu. Tunakwenda Juma tano, Juma na tano. Kwa hiyo kuna watu wanaitwa tano ni Waislamu na kuna watu wanaitwa Juma ni Uislamu. Tunakwenda Ali Hamisi, Ali na Hamisi ni majina ya Kiislamu. Tunakwenda Ijumaa, mama na watoto, mama na mtoto ndo Ijumaa. Ndio maana nembo ya Kiislamu ni nyota na mwezi, ni mwezi na nyota. Ukitaka kujua mwezi na nyota, mama na mtoto, soma Mwanzo 37 mstari wa kwanza mpaka 17. Utajua kabisa kwamba nyota ni watoto na mwezi ni mama. Hii ni siri nzito. Mimi ndiye Nabii Isa. Acha kufanya mapenzi uishi milele. Mimi jitu lisiyokufa, naishi milele.
Na kwa akili tu za kawaida inakuwa tofauti. Kwa hiyo nimekuwa nikiongea na kutahadharisha kwenye jamii ama kwenye nchi hii kabla mambo mabaya hayajatokea. Nikapiga kelele kwa mtu mmoja anajiita mzee wa Neema. Na mimi nimekuwa nikistraight hivi bila uoga na kuambia na kutaja majina, huyu ni mtu sio anayesema sisi hakuna siku ya mwisho na mwanadamu hana dhambi. Mzee wa Neema, kanisa hilo lilifunguliwa. Nikapiga kelele nikawaambia hili ni anguko la taifa, mkiliruhusu hili anguko nchi itapigwa, itaingia kwenye matatizo. Mmekuja kuona uharibifu ulipoingia pale serikali, mmeona pale madhabahuni wale, yule kiongozi, mke wa kiongozi anaimba nyimbo ya matusi madhabahuni na inaenda viral mtandaoni, ikatrendi. Baada ya madhara kutokea ndio mnakumbuka kushughulikia. Ila tukiwa tunaongea hivi, nikiwa ninaongea hivi, huwa anachukuliwa kana kwamba ni mwenda wazimu. Ndio mkashughulika kulifungia kanisa la Neema ambalo linadai Yesu alishagarudi, hawezi kurudi, siku ya mwisho ilishagafika, haiwezi kuwepo tena, kwamba hapa duniani tuko paradiso. Ndio mkalifungia tena hilo kanisa. Nikaja kuzungumza na swala la Suguye, mara nyongotoloa nywele, mara nyongotoloa sijui imekwenda imerudi, jona kucha. Nikawaambia imani hizi zinafanya nguvu kazi ya taifa zisiwepo. Watu wanategemea kumezeshwa imani za mashetani ambazo haziko sawasawa na neno la Mungu. Kwa hata ukiziangalia tu katika mfumo wa kawaida kama kiongozi wa serikali, utaona kabisa hiki kitu kinacho nani kwenye Ukristo sicho wala sio mafunuo. Kwa hiyo nilipiga kelele sana, na ndio wakaliona hilo kanisa wakaliweka pembeni na wakampa maonyo, ahimidiwe Mungu, Suguye anaendelea zake. Nimekuja kupiga kelele kwa kiboko ya wachawi. Hapa kuwepo na mtu anaongea juu ya kiboko ya wachawi, sababu Mungu amenyamaza na wanaona kwamba watu wanatapeliwa, watu wanaibiwa, watu wanakuwa na matatizo yao, wanaamini huyu ndio ametokea kwa kama msaada, anatumika kuwaumiza watu ambao wamekuja kutafuta msaada kwenye kanisa lake. Nikapiga kelele kuhusu kiboko ya wachawi. Atukuzwe Mungu kwamba serikali yangu mmekuwa mkielewa, mnafanyia kazi. Lakini tena ninarudia kwa sababu toka anaamka kuinuka huyu mtu anaitwa Nabii Tito, kipindi Magufuli yupo, mimi ndiye nilipaza sauti. We angalia kwenye video zangu za kwanza, Miaka mingi imepita, anaibuka huyu Tito. Mimi nilianza kupiga kelele mapema, nikawaambia huyu sio, kabla sijaachilia hata ona wanavyomwabudu, mpaka Magufuli anakuja kusimama na kumkamata akamwadabisha na akanyamazishwa kabisa. Sasa Rais Samia na viongozi na serikali yako, nimeongea na mambo mengi sana na nyinyi juu ya kupuuza mambo haya imani yanayoibuka. Kila moja akiibuka, mnawasajilia makanisa pasipo kuchunguza hata ile akili ya kibinadamu. Unamsajilia mtu huduma, unamsajilia mtu mara imekwenda imerudi hivi, mnawasajilia na kuwapa ruksa. Sasa mambo yanapoanza kuharibika huko, kwa sababu mnakuwa hampo, unajikuta tayari watu wameshaumizwa, ndio na nyinyi mnakumbuka. Nimepiga kelele kabla hata kiboko ya chawi hajajifunua kihivyo alivyojifunua leo, mpaka mkaamua kumkimbiza. Nilipiga kelele mapema mno siku za mwanzoni kwamba huyu kiboko ya wachawi sio, ni ajenti wa shetani 100%. Kila mmoja akatukana, bwana imekwenda imerudi, kwenda ikarudi, kwenda ikarudi. Nikasema sawa, mimi nafasi yangu na zamu yangu nishaimaliza. Kazi yangu katika taifa hili, jambo linapotokea nitapaza sauti ili kutimiza nafasi ambayo Mungu kanipa. Narudi tena sasa kwako mama yangu Samia na viongozi wako na serikali yako. Kuna mambo sio ya kupuuza yanayohusiana na imani. Ukristo umechukuliwa kama dini ya kijingajinga kwa sababu viongozi hamuutilii maanani. Kuna mambo yanatokea ya kushangaza. Kuna watu wanaumizwa kwenye makanisa, kuna watu wanaumizwa kwenye imani kwa sababu ya kuto kuzingatia kama serikali kuangalia watu wanaoibuka kusema ni wachungaji, ni wahubiri, pasipo kuzingatia kuwaangalia, au ni waharibifu ambao kwa njia yoyote, kwa namna yoyote, sio ya kiroho, utawatambua, mnawatambua kabisa kwamba hawa sio watu salama. Sasa Tanzania na viongozi wake mmekuwa mkipuuza mpaka mambo yatokee kuwa mabaya, watu wamedhulika, watu wamegombana, watu wamefanya hivi, ndio mnaamka. Serikali yangu Mama Samia na viongozi. Sasa huyu ndugu ukimwangalia anachokiongea, kumbuka huyu ana watoto na anawaposti. Hebu niambie, hawa watoto wanaharibikiwa kupitia yeye. Hebu nikwambie kitu kimoja, viongozi wangu wa serikali, kama mtoto ni mali ya serikali, je, watoto wa Nabii Tito sio mali ya serikali kuweza kuwalinda na kuweza kuwaepusha katika hali ambayo huyu baba yao na mama yao wameamua kuingia katika hiyo hali? Kama serikali bado mnaweza mkawatetea watoto, kwa nini mnashindwa kutetea familia ya huyu mtu ambaye amevuruga akili lakini ana watoto katika nchi Tanzania? Lakini pia anajitokeza anaposti kitu chenye kuvunja hata heshima ya imani ya mtu, ya maongezi. Na kuna watoto, haki za kibinadamu zinaanza kuonekana tu kwa kina Makonda wakiongea
Hii ndiyo familia takatifu ambayo familia itahukumu ulimwengu huu wote na inaendelea kuhukumu. Hii ndio familia ya watakatifu ambao waliokuja kuhukumu ulimwengu. Hii ndio familia ya Nabii Isa, ndio familia hii, na mimi ndo Nabii Isa. Hilo ndo jina langu original, Nabii Isa. Na huyu hapa ndiyo mama yangu anaitwa Mariamu ambaye ni Bikira, na huyu hapa ni mama yake na Malkia, Malkia wa Sheba, mama yake na Malkia anaitwa Mariamu. Na hii familia ni familia ya kuja kuhukumu ulimwengu huu. Ndiyo familia iliyomleta Nabii Isa, ndiyo familia iliyomleta Mtume Muhammad. Hii familia ndiyo familia ya Kiislamu ambayo Waislamu ambao wa ndani ambao tunaotii Uislamu ndio sisi hapa. Na huyu hapa, yeye huyu hapa ndio mke wake na Abrahamu ambaye anaitwa Ajira, ambaye huyu ndio alomzaa Ismaili, na Ismaili ndio ukoo wa Mtume Muhammad.
hivi kutetea haki.
Mnaanza kuwazofisha, kuanza kuwapiga mawe wakina Makonda. Je, hiki kitu hawa watoto hawana haki ya kupewa malezi yaliyo bora? Je, mkiona hawa watoto wanavyolelewa na Nabii Tito wakaja kuharibikiwa, wakaja kuwa makahaba. Sasa nataka niseme na serikali ya Tanzania, kwa familia hii ya Nabii Tito, kwa namna ambavyo mmeruhusu anaendelea kuongea ujinga ambao kiimani ya Kikristo haufanani, ni ushenzi mtupu, ujinga. Hauwezi hata ukasikiliza. Kama kiongozi na serikali ya mamlaka husika, mnawezaje kumwangalia huyu Nabii Tito ambaye anatumia na posti na ana followers wengi, anaposti mtandaoni, kuna watoto wake wako pale, anaongea vitu vya ajabu ajabu. Vipi hao watoto watakuwa taifa ambalo mnalopigania kwamba tunalea taifa la kesho lenye maadili na maana na hofu? Naongea na serikali yangu, viongozi, kama kweli mnataka maadili yarejee, hivi kwa Nabii Tito na hao watoto na hiyo familia na wale vijana na mabinti wengine wanaotazama, nini ambacho mnakitengeneza kama serikali katika kizazi kijacho, kizazi cha Wakristo, kama huyu ndugu anayoyafanya haya, na hakuna ambaye anayeweza kusimama? Sio kwamba hizi klipu za TB Joshua, Nabii Tito hazija trend, hazijaonekana mahali popote pale, zimeonekana Instagram, Facebook, kwa maana watu wamebutwa na wanajiuliza swali, je, serikali ya hapa imekuwa kuwaje mpaka ipate madhara ya Mungu kwa ajili ya kuadhibiwa kwa ajili ya makosa ya watu wengine? Sasa mimi kama mtumishi wa Mungu natamani serikali yangu ya Tanzania tusije kushindwa kusimamia misingi mizuri ya kuliongoza taifa letu kwa kujali vitu vingine tukashindwa hapa. Tunateketeza familia, tunateketeza Ukristo, tunateketeza Uislamu, tunateketeza imani zote za zinazoweza kuwa na kumpa mtu maadili mazuri. Sasa tunaharibu, na sisi viongozi wa serikali katika ulimwengu huu, kama hatuwezi kusimama sisi wenyewe kutetea, nataka niwaambie imani ya Kikristo itatukanwa, Ukristo utakuwa kitu cha kawaida, na kutakuwa kunaendelea uovu ambao mtu anasema kwamba mimi nimeokoka, lakini kiukweli wanatumia hiyo njia kama kulaghai watu. Serikali yangu, nataka kusema jambo moja. Tuangalie na watu ambao wanaosimama na kusema mimi ni mtumishi wa Mungu. Tuangalie jamani, serikali yangu, kuna mambo ya kuangalia. Nchi itapigwa, nchi itaadhibiwa kwa sababu ya mambo yameruhusiwa katika mji huu. Ni kama Sodoma, kulikuwa na mambo yanaendelea na mwisho wa siku Sodoma ikaangamizwa. Serikali yangu, kuna mambo sio ya kufumbia macho, mambo ya imani. Huyu mtu labda anachokiongea akaja kukamatwa na Waislamu, si watamnyunda, watampiga. Wakimpiga mtawakamata. Kuna watu hawapendi imani zao kuchezewa. Bora hawa Wakristo, sisi Wakristo hatuwezi kufanya jambo lolote. Amekamatwa na watu wenye imani ambao wanasema Mungu anapiganiwa kuitetea imani. Ndugu zangu Waislamu ambao wasiopenda kuona mizaa kwa mtume wao Muhammad. Je, huyu ndugu akakamatwa, akapigwa, akaumia, serikali ndio mtaamka kushtaki, kutafuta na kufanya hivi? Kwa nini msiyazuie mambo mapema kabla hayajaharibika? Huyu nabii huyu alishaadhibiwa na Magufuli, alipoachiliwa alituliza kichwa chake, lakini amerejea tena yeye na mke wake na familia yote. Unyanyasaji wa watoto wale inaonyesha ni jambo la ajabu, na serikali wala haistuki. Ninawaita tena viongozi, nchi hii tukipuuza mambo ya imani, tukajifanya sisi tuko busy na siasa, nchi hii itapigwa mapigo kama yale yanayotokea sehemu za nchi kwa kumdhihaki Mungu. Msikubali kumdhihaki Mungu, maana taifa hili litapigwa na Mungu kwa njia kama hii. Niwatakie neema, niwatakie baraka. Turejeshe maadili yetu katika nchi ya Tanzania. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.